Sio kwamba Mungu hakusikii unavyoomba. Tatizo hapa mtaani watu wamekuwa na sherehe nyingi, na hao mnaotegemea wawachangie nao wana matatizo yao na wana mambo yao kibao. Ukiachana na hivyo, wana kadi tele za harusi nazo zinatakiwa kuchangwa. Unategemea utamchangia nani, wamwache nani? Kaka, najua kali hili. Haki ya Mungu. Na tatizo lenu maharusi, mnapanga kufanya sherehe kubwa wakati nyewe wenyewe hamna uwezo wa kufanya sherehe kubwa. Mnategemea michango ya watu, ndio maana mnachanganyikiwa. Huwezi kufanya sherehe kubwa ya kifahari kwa kutegemea michango ya watu. Wewe mwenyewe masikini unategemea watu wanaokuchangia kwa kufanya sherehe yako kubwa ya kifahari, ni masikini eh? Utakosa kupata stress. Ndio maana mnachanganyikiwa.
Nimekuelewa dadangu. Nasema nimekuelewa dadangu, nimekoma. Yaani mimi siwezi kufanya tena sherehe kubwa. Kwa jambo haya ninavyoona na hivi ninavyohangaika, nikikuja na kupeku peku peku nafikiri bata. Nikitoka mivumbi ninavyokuambia nikirudi nyumbani niko hoi. Nasema hivi dadangu, nimekoma. Lakini yote unayoambia dadangu, nyinyi ndio watu wa kunistiri. Basi angalia angalia unichangie na mimi ndugu yako.
Mkifanyaga shughuli mjiandae na mifuko yenu, so mnakurupuka tu kutafuta shughuli wakati mifuko yenu mibovu. Shika.
Dada unanipa 5,000? Eh? Kadi niliyokuletea dada, kima cha chini ni 100,000. Sasa wewe dada unanipa 5,000. 5,000 utanisaidia nini? Angalau ungejipapasa papasa kuona huyu ni ndugu yangu wa karibu, ni kaka yangu, basi nimsaidie hata 50,000. Kweli 5,000 hii 5,000 kweli jamani? Eh, si kuna mambo mengi kuna nakuja nitakula biliani nini, lakini kwa kunipa 5,000 kweli jamani. Basi ungenipa hata 40,000. Ipapase papase basi unipe hata kilichokuwepo kingine kidogo uniongezee. Unistiri ndugu yako, unistiri. Nitaumbuka siku ile ikiangaliwa pale bwana harusi nini, watu nionyeshe togwa. Jamani nipeni hela.
Mbona kuazilika? Baba, kilichomtoka mtu kimemtoka eh? Afadhali ya mimi nimejikusuru nimekupa 5,000. Mimi na wewe toka tujuane ushae kunipa shilingi ngapi?
Basi inatosha.
He, kama unaona haikufai mimi inanifaa. Mnaleta ubabaifu, mnapata shughuli hamjiwezi. Anataka kubeba mzigo wa mtu saa hizi na pambana na hali yako wewe. Kwanza shantibua naelekea wapi?
Oya, vipi ndugu yangu?
Kwani maembe kwanza. Babu vipi?
Poa, vipi ndugu yangu? Una tatizo gani?
Yaani ndugu yangu nilivyokuambia, bora lingekuwa tatizo najua ningeweza kulimaliza nikalisolve. Lakini ninavyokuambia nimepata msiba mkubwa.
Msiba? Nani kafa?
Mimi nimekufa. Nikikwambia mimi nimekufa hapa nasubiri kuzikwa tu. Na bora nife kuliko huu mtihani ambao naupitia ndugu yangu. Yaani huu mtihani naupitia ni mkubwa sana. Yaani wakati mwingine nikuangalia binadamu wanavyotembea naona kama punda tu wako barabarani wanahangaika hangaika tu yani.
Nini tatizo mpaka unakuwa hivyo? Unajua sikuelewi yajua. Ulivyoniletea habari ya msiba umenishtua kabisa na umenishangaza kabisa.
Kaka wewe acha. Nikikwambia wewe acha, wewe acha. Unajua mimi hapa nilipo sijielewi ndugu yangu. Yaani ninatoka huko nakuja mpaka hapa sijitambui. Hichi kichwa chenyewe sasa hivi naona kama kifunguliwe tuna bomu. Kwa sababu sherehe yangu ya harusi imebaki wiki moja. Na mpaka sasa hivi sijafanya lolote. Hamna chochote nilichokifanya. Yaani mimi niko tunatembea tembea tu yani hivi. Muone nafikiri ni gongo gongo na magari hata sijitambui yani.
Mpaka uchanganyikiwe hivyo, watu wamechanga au hawajachanga? Sasa wajitia pressure ya nini?